Karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Niko na Wilson Huruma, MZEE wa JAMBIA, tupate kutazama mambo mbalimbali ya kimichezo. Niko naye hapa, atafunguka mengi sana kuhusiana na hivi vilabu vyetu Simba na Yanga, na hususan kubwa ni kuhusiana na masuala ya usajili ambayo yanaendelea. Vilabu vingine tayari vimeshafika tamati, lakini wengine wakisema bado hawajamaliza. MZEE wa JAMBIA atatueleza hapa analiona vipi vikosi hivi, hasa Simba na Yanga ambao tayari wameshafanya usajili wake kuelekea msimu unaokuja. Kaka, habari ya majukumu?
Mambo.
Salama, habari ya maendeleo?
Shwari, inakuwaje?
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Shwari.
Hongera kwa majukumu.
Shwari kabisa.
E bwana, usajili unaendelea, vilabu vingine tayari vimeshakamilisha ile idadi ya wachezaji 12 ikiwemo Simba, lakini pia Young Africans nao wakibakiza mchezaji mmoja. Tukianza kumtazama Simba ambaye yuko Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja, usajili ambao umeufanya mpaka sasa, Wilson Huruma, unakutosheleza na kusema msimu unaokuja Simba anaweza kawa na msimu bora tofauti na msimu miwili ya nyuma?
Yeah, I believe Simba wata improve. Na kuimprove kwa Simba maana yake ni kwenda kushinda mataji kwa sababu ukiangalia soko kwa msimu uliopita walikuwa na season mbaya sana. Ukiangalia kwenye ligi wao wamefunga magoli kuliko ni bingwa, wamekuwa na defense bora kuliko ni bingwa. So kuna vitu vichache ambavyo wanapaswa kuvirekebisha. Nafikiri muda ambao Robertinho amepata so far kikosi naamini kwamba amesajili kulingana na kile ambacho yeye anakitaka, profile ya wachezaji ambao anawataka ameletewa. So far na Simba anachomdai sasa ni matokeo kiwanjani, kwa maana Simba kufanya vizuri kwenye mashindano ambayo wanaenda kushiriki msimu huu.
Usajili ambao watu wengi wameufurahia ni kurejea kwa Luis Jose Miquissone ambaye alikuwepo Simba kwa misimu miwili mitatu ya nyuma, lakini akaondoka kwenda kwenye kikosi cha Al Ahly. Hajawahi kuwa na msimu bora kama nyakati ambazo yuko Simba. Watu wengi wanamsubiri Luis Jose Miquissone. Kwa uzoefu wako, wachezaji wanaotoka Tanzania na kurejea tena, tutaraji Luis Miquissone atakuwa yule ambaye tulimfahamu kabla?
Kwanza si watu ambao wana mashaka na Luis, siwezi kuwashangaa. Yes, siwezi kuwashangaa kwa sababu tangu Luis ameondoka ni misimu miwili sasa imepita na hajawa na performance nzuri kwa ambako alikwenda, kwa maana ya Ahly. Yes, umeelewa. So kama kuna mtu ana wasiwasi kwamba kiwango ambacho ameonekana nacho ndio hicho ambacho atarejea nacho, so kuwa na huo wasiwasi inaruhusiwa. Mimi sina wasiwasi kwenye hilo, lakini mimi I do believe kwamba Luis atafanya vizuri kama ambavyo aliondoka. Na sababu niko nazo. Sababu ya kwanza ni kwa sababu so far ukiangalia Luis ameshacheza timu nyingi sana, nyingi kwa mkopo, nyingine permanent. Amecheza Ahly, amecheza Mamelodi, Royal Eagles, amekwenda UD Songo, lakini the best performance ya Luis kwenye ngazi ya klabu ni akiwa na Simba Sports. Sawa, ndo ambayo imeleta dili yeye kwenda National Ahly, sio? So I believe haya ni mazingira ambayo Jose anayajua, ni mazingira ambayo yamepata kilicho bora kutoka kwa Luis. Umeelewa? So hiyo ni factor ya kwanza. Factor ya pili ni kwa sababu I believe Luis ni aina ya mchezaji ambaye Robertinho anampenda. Yaani Robertinho anapenda wachezaji aina ya Luis. Anapenda mchezaji ambaye ni hard worker. Mchezaji ambaye anajitoa, anapigana kwa ajili ya timu, anapigana kwa ajili ya kocha. So Robertinho anapenda hard workers kwenye timu. Kulingana na aina ya timu ambavyo anataka icheze, style yake na kila kitu. So hiyo pia ni factor ya pili ambayo binafsi I do believe kwamba Luis Jose Miquissone atakuja kufanya vizuri akiwa na Simba.
Tuseme usajili ambao Simba ameshaufanya sasa hivi unaweza kupa advantage ya kuchukua walao taji lolote la ndani msimu ulio unaokuja?
I believe watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya vizuri kuliko ni msimu ulioisha.
Na imani hiyo.
Wilson Huruma, tuzungumzie jambo ambalo limetokea jana, Maloni akiwa ameonekana jezi kuvaa jezi namba 20, watu wengi ambayo afisa habari Ahmed Ally alisema inastafishwa kwa heshima ya Jonas Gerard Mkude. Tuseme ni kama usaliti ambao ulifanyika ukianza kwa Jonas Gerard Mkude kwenda Yanga, lakini pia kile ambacho kilisemwa na uongozi wa Simba wameamua kukisaliti kile ambacho walikisema.
Ay, yes, ni kama unasema aliyeua kwa upanga na uliwa kwa upanga tu.
Ndicho ambacho kimetokea.
Yes, naona ndio kitu ambacho kimetokea. Nafikiri Jonas kwenda Simba, amini kwenda Young Africans, Jonas kutambulishwa na ana kiss ile jezi ya Yanga, nafikiri hiyo haikuleta shida sana, lakini kuna clip nyingine Jonas anatambulishwa na mchinja mnyama, nafikiri ile kidogo imewa, umeelewa?
Yeah.
Yes, kwa hiyo naamini hivyo kwamba inawezekana ni sababu kubwa ya kufanya Simba wabadilishe moyo, wabadilishe mawazo na kuona
Wilson Huruma, kwa mtazamo wako sasa, unadhani Simba walikuwa na sababu yoyote ya kushindwa kustaafisha jezi kwa sababu ya Jonas Mkude kwenda Yanga?
Ndio maana nikasema hizo event ambazo zimetokea hapo, lengo lilikuwepo na malengo yalikuwa ni mazuri, sawa, lakini kilichotokea hapa baada ya Jonas kujiunga na Young Africans nafikiri kimewasumbua kidogo Simba.
Kimeharibu.
Issue inawezekana sio kujiunga na Yanga, issue ni kile ule utambulisho na nini, zile clip Jonas na nini, nafikiri ile kidogo imewasumbua Simba.
Unadhani hii ina ubaya wowote kwa upande wa Simba au kwa mchezaji mwenyewe Jonas Gerard Mkude?
No, mimi siamini kama kuna ubaya wote. Kila mtu ameamua kufanya maamuzi kulingana na kile ambacho anaona ni sahihi. Sawa, mara kwanza Simba waliona ni sahihi kustafisha jezi kwa kile ambacho Jonas amekifanya. Baadaye wakabadilisha maamuzi, sio wakabadilisha maamuzi kulingana na pia ambacho kimetokea. So mi sioni kama kuna athari yoyote ambayo itatokea. Zaidi Jonas nafikiri ataendelea na career yake. Yeye ni mchezaji wa football na ameanza vizuri kwenye timu yake mpya, so sidhani kama kuna chochote ambacho kitatokea hapo.
Tumalizane na Simba ambao wanaelekea kwenye wiki yao ya Simba Week na tamati yao ni tarehe 6 ambayo tutashuhudia siku ya Simba Day. Tulishuhudia tamasha la Young Africans, tunaenda kushuhudia tamasha la Simba. Kwa uzoefu wako ulivyozoea kuona Simba kwenye haya matamasha, tutaraji watafanya tamasha lile ambalo lilikuwa linafanana na Young Africans?
Linafanana? Hapana.
Nikimaanisha kuanzia attendance yake, watu walivyokuwa uwanjani.
Hapana, na I believe Simba Day Simba watajaza kwa sababu kubwa Yanga hawajajaza tumezungumza mara nyingi. Nafikiri viingilio vilikuwa ni vikubwa sana. Yes, hawakuwa wamefanya study nzuri kujua wao wana wateja wa aina gani, umeelewa? So nafikiri Simba hilo wamechukua kama shule, wamejifunza. Ingekuwa ni jambo la aibu sana, yaani kama wenzao wamekosea na wenyewe waje wakosee, lakini ni viingilio nafikiri vya Simba Day vitakuwa rafiki kuwawezesha wana Simba wengi waje kiwanjani, kwa sababu mwisho wa siku hii ni event ya mashabiki, umeelewa? Yes, kuliko zaidi kufikiria kuhusu pesa, unafikiria zaidi kuhusu mashabiki, sawa, ambao wanataka waje wajae wengi, wakutane na wachezaji, ni siku yao ya kuenjoy, umeelewa? So unaweka wao mbele kwanza kulikoni mzigo, umeelewa? So nafikiri Simba kwa hiyo wamechukua kama shule, wataweka kwenye practice. So kwa maana hiyo I believe kwamba Simba Day itakuwa ni full house.
MZEE wa Jambia, usajili mkubwa ambao umefanyika na Simba msimu huu, wao wamekuja akina Onana, wamekuja akina Kramo, akina Luis Miquissone, inaweza kuwa ni chachu pia ya kuwasukuma mashabiki wengi kuhudhuria siku ya Simba Day.
Yes, hiyo ni factor moja. Yes, hiyo ni factor moja, lakini kwanza kabisa mashabiki wamerahisishiwa kwenda kiwanjani, unaelewa? Kwa sababu haijalishi hata kama umlete nani, umeelewa? Lakini as long as mashabiki hawezi ku afford kiingilio kikubwa kwenda kiwanjani, nafikiri italeta shida, unaelewa? So na mimi kwanza Simba eneo ambalo wamefanya vizuri kwanza ni kurahisisha Mashabiki, kuvutia mashabiki wengi kuja kiwanjani. Alafu cha pili itakuja huko kwenye uzuri wa wachezaji ambao wamewasajili na burudani nyingine ambazo zitapatikana kwenye siku ya Simba Day.